Ardhi. Hebu sema amen. Na hakika yake mimi nakwambia, baada ya maombi haya kuna jambo litatokea kwako kwa jina la Yesu. Yale mauzauza yataisha kwa jina la Yesu. Nasema tena yataisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kumbe angalia, kumbe tatizo sio wewe. Hebu mwambie mwenzio, tatizo sio mimi. Tatizo sio nani? Sio mimi. Ishi tu, kumbe kuna mtu mahali alichota mchanga akaondoka nao. Kuna mtu tu mahali alishajua, aha, pale ndipo ambapo atakapokaa mke na mme ambao wameoana, basi nichote mchanga ili nikichota mchanga watakapokaa hakutawahi kuja kuwa na maendeleo. Kuna muda mwanangu, lazima uwe na uwezo wa kuangalia. Tangu umeolewa hamjawahi kuongeza nyumba wala chumba cha pili, na wewe unajiuliza kwa nini? Sio kwamba mwanangu fedha hampati, fedha mnapata, ila kuna mtu amechota mchanga. Nasema leo atarejesha kwa jina la Yesu, leo atarejesha kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio maana mtu anaweza akachota mchanga akaondoka nao kwenye nyumba yako, ila nyumbani kwako ukashangaa kukaa kuna mauzauza ya kutosha. Jambo la kwanza nikwambie, kila mjusi unayemuona kwenye nyumba anaweza kuwa na mambo hayo mawili, anaweza kuwa halisia au sio halisia. Sio, umeelewa? Kwako wewe kuna viumbe wa ajabu wanatokea mpaka unajiuliza, huyu mnyama sijawahi kumuona kabisa hapa ndani. Nikwambie, yule ndio chuma ulete ambaye anapoteza hela ndani. Habari njema ninazo juu yake, habari njema ninazo juu yake. Haleluya! Unashangaa fedha ndani unaweka zinapotea. Mwanangu wewe unaomba sana, mwanangu wewe unapiga sana, ila tatizo ni nini? Leo tunaangalia chanzo ni nini. Iwe nyumbani tunatuma moto kwa jina la Yesu, iwe ni wapi tunatuma moto kwa jina la Yesu. Hebu sema natuma moto, hebu sema natuma moto kwa jina la Yesu. Na nikwambie jambo moja, Bwana amenielekeza kwa habari yako leo, na ndio maana nimekuja na hizi bahasha. Baada ya hapa kila mtu tutagawa hizi bahasha. Utaenda nyumbani kwako, kwenye shamba lako. Kama una mashamba utachota mchanga utaweka kwenye bahasha hapa, utachukua utaweka kwenye bahasha hapa, utazileta hapa, utaacha hapa madhabahuni. Haleluya, haleluya. Nataka tubiri hata na watu walio mbali kwa jina la Yesu. Chota mchanga kwenye shamba, weka hapa kwa jina la Yesu. Tutaweka hapa madhabahuni. Na ndio maana nikasema, Mungu aliponiambia nikasema, Mungu siwezi nikaruhusu mtu akaja na lambo, nanunua bahasha ili kila mtu atakaporudi nyumbani unachota ule mchanga unauleta na unaisemesha, unasema ardhi nimekubeba wewe. Nakwambia kama ni shamba lako unaona lina mauzauza, beba leta hapa. Na nikwambie kama una kiwanja kina mgogoro, leta hapa. Ndio Bwana anasema haleluya, haleluya, haleluya. Nasema hivi, baada ya kuleta mchanga, yeyote yule ambaye atakuzuia atakufa kwa jina la Yesu. Ule ugonjwa anagusa utatoweka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nikwambie, Mungu huwa ana nyakati. Hebu sema Mungu huwa ana nyakati. Huwa ana nini? Ana nyakati. Mwanangu umelia sana kwa habari umedhulumiwa kiwanja. Nakwambia leta mchanga hapa. Na baba, mimi nimedhulumiwa nyumba, leta mchanga hapa. Tutakapotuma roho za mauti ziende kwao, wewe mwenyewe utashangaa ni Bwana anazungumza. Utashangaa mmeo anarudi nyumbani, utashangaa ndoa inabadilika, utashangaa mama anakupenda, utashangaa shangazi anakupenda. Ninaachia neema ikufuate kwa jina la Yesu. Naachia neema, naachia neema, naachia neema, naachia neema. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Baada ya hapa, nyumba iliyokuwa inashindwa kujengwa itaanza kujengwa tena kwa jina la Yesu. Utashangaa watu wanaleta mawazo tofauti tofauti. Nikwambie mwanangu, kama uliota ndoto nyumba yako imezuliwa, ndio Bwana anazungumza. Leta sasa tuzindike, leta sasa tuzindike nyumba yako, leta sasa tuzindike. Haleluya, haleluya. Wale ambao mnapata magonjwa, mashambulizi ya nyumbani, ndio itakuwa imeishia hapa. Haleluya, haleluya. Mwingine akikuuliza vipi, mwambie tuna kazi nao tu maalum. Haleluya, haleluya. Utakuja hapo huo mchanga tutaandika na jina kwamba huu mchanga ni wa nani, huu mchanga ni wa nani, huu mchanga ni wa nani. Utakaa madhabahuni hapa, utakuwa ukiombewa. Kila mtu anayekuja mahali hapa, ombea hiki kitu, kuna jambo Mungu atalifanya. Unaombea, unaombea, mvua ikimwagika tu tunachota nao, tunaingia nao mashambani tena, sio unaelewa? Yaani tunaondoka nao, unafika unamwaga. Nikwambie mambo ya kiroho ni ya kiimani. Haleluya, haleluya. Utakapokuwa unafanya hivi, kuna jambo litatokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Hivi unajua tatizo sio wewe. Hebu sema tatizo sio mimi. Tatizo ni ardhi. Kila ukilima hupati. Nini hiyo ardhi? Dhahabu inatokea wapi? Ardhini. Tunaishi kwenye mkoa wenye madini. Kuna mwingine mpaka hapa hajawahi kuona madini hata siku moja. Besa umewahi ona?
Ameshawahi kuona, lakini ardhi imekataa kwamba pesa no kuona hata dini hata moja kwa jina la Yesu. Unajua kwa nini ardhi imekataa? Nikwambie, kuna mtu, naomba hili jambo lichukulie serious. Kuna watu sasa wanatembea kwenye manyumba ya watu kuchukua michanga kwenye mashamba. Nikwambie mchanga tutakapokuwa tunauweka hapa, ukiona mjusi amekufa kwa dharura, wewe jua tu tayari huyu. Usije umeelewa?
Amen.
Utashangaa maajabu atakaanza kupata popo wanadondoka ndani, unashangaa kwa nini? Kwa sababu nyumba imeshazungukwa.
Amen.
Kwamba nina madhabahu na mimi, nina madhabahu na mimi. Haleluya. Na upige kifua mbele kwamba silogwi. Hebu sema silogwi. Hebu sema silogwi. Sasa hivi weka akili kwamba nataka kulima pakubwa. Kwa sababu gani? Na ulinzi tosha. Haleluya.
Amen.
Majeshi, majeshi. Kuna watu wanamiliki ardhi, ndio maana nashangaa. Ukienda kuhamia kwenye mtaa fulani, unashuka kipato. Ardhi ile inamilikiwa. Kuna mtu anayemiliki mahali. Nikwambie, mkiwa mnaishi mtaa una mganga, kuna mambo mawili. Ana uwezo mkubwa wa kutawala ile ardhi na akaamua mpate au msipate. Sijui umeelewa?
Amina.
Anatoka anaamua unapata au haupati. Unapata au haupati. Na wanaamua mwaka huu usipate. Upati. Kwa sababu kuna wazee wanaoongea. Hii dunia ndivyo ilivyo. Wanaongea bwana, wewe upate. Ndio maana unashangaa wewe tunalima mahindi yako. Umewekea mbolea lakini yanakuwa kama yana yanga yanga. Unashangaa, huu yanga umetokea wapi wa njano tena? Ila mahindi yako yanastawi makubwa namna hii. Ila kila yanapostawi yakifika umri fulani ndani unakutana na bunzi. Sio kwamba ni matatizo ya ardhi. Kuna watu wamehamisha. Hilo jambo lazima ulielewe. Makanisani tusikutie moyo. Achana mtu anayekutia moyo. Ah, hiyo tu ni kwa sababu ya mbolea mwanangu wewe umeweka. Hujaweka wewe? Umeweka. Haya. Mbona umeweka ndani sasa hayapo? Yako wapi? Kuna watu walishasemesha kwamba bwana tunachota mchanga, tumehamisha mazao yake. Tunataka asipate. Tukimkosa hapa ila tulishachota mchanga. Tulishachota mchanga. Tukimkosa hapa basi atauza. Ndio maana sasa uumwi. Ila kipindi ambacho umevuna umeweka ndani. Hii ndio mama ameteza jikoni. Unajiuliza mtoto amekunywa maji ya moto. Mara Sofia amekunywa maji ya moto. Unajiuliza jamani. Kanaungulia ndani. Umekaa kidogo unashangaa. Bwana kuna tukio mwanao amefanya kubwa huku sasa hivi. Mpaka unajiuliza kwa nini ardhi? Hebu sema amen. Niongea.